Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Leo Day 2 News tunaangazia mahojiano maalum ambayo yalitangazwa yatafanywa na kituo cha habari cha Azam TV cha Tanzania na mfanyabiashara maarufu Rostam Aziz ambaye ni mfanyabiashara na mwanasiasa kutoka Tanzania. Mahojiano haya yalitangazwa yatafanywa tarehe 2 Septemba mwaka 2025 saa 3 usiku na kupostiwa katika ukurasa wa Azam TV maalum, huku akisema ya kwamba watafanya mahojiano hayo. Maoni yalikuwa mseto na wengi wakisema ya kwamba pengine Rostam Aziz anataka kumjibu Humphrey Polepole. Masaa yakasogea na hatimaye ikafika saa 3 usiku bila mahojiano hayo kufanyika. Ni nini hasa basi kilitokea? Linabaki kuwa fumbo kubwa sana, na mpaka hivi sasa uongozi wa Azam TV haujasema chochote kile. Mahojiano haya ya Rostam Aziz yalikuja siku chache mara baada ya balozi wa zamani wa Cuba Humphrey Polepole kusema kwamba kuna madai ambayo anahusika nayo ikiwemo haya na yale. Moja kati ya madai ambayo yalitajwa ni ziara za rais wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli. Lakini mara ya mwisho kwa Rostam Aziz kuzungumza kuhusiana na Daktari John Pombe Magufuli na madai ya Polepole alisema nini hasa?
Na ukicheki historia yake kama balozi, hajawahi kuleta hata ajira moja Tanzania, hajawahi kusaidia chochote, hajawahi kuleta uwekezaji kutoka huko alikokuwa miaka 4. Sasa hiyo kazi imeisha, muda wake, anatafuta kazi nyingine kwa kupitia migongo ya watu, kwa kutukana kina Rostam. Watanzania sio wajinga kama mnavyodhani, wanaelewa vitu hivi, wanasoma, wanaangalia huyu ni nani, uadilifu wake ni kiasi gani cha mimi mfanya biashara naweza kutuhumiwa vitu mbalimbali, na hata nikituhumiwa kuna vitu vingine naweza kuwa nimekosea mahala. Mimi mfanya biashara. Lakini mtu ambaye ni padri, ambaye anajifanya yeye ni kiongozi wa kutetea Watanzania, halafu yeye mwenyewe anakosa uadilifu na uaminifu, hasa huyo ndio mwenye problem, sio mimi. Mimi naendelea na biashara zangu, nitafanya kiasi ninachoweza kuendesha biashara zangu kihalali kwa kuhakikisha kwamba iko ndani ya sheria hapa na nje ya nchi. Leo mtu ukiwa na tuhuma za namna hii, hata benki haiwezi kukupa pesa. Sasa ningewezaje kuendesha biashara zote hizi kama mimi kweli ningekuwa ni mtu ambaye hizi tuhuma ni za kweli? Nisingeweza kufanya biashara. Mimi nafanya biashara na benki za hapa, nafanya biashara na benki za nje, zinaniamini, ndio maana ninaweza kukuza biashara zangu. Magufuli asingeweza kuja kufungua ule mtambo wangu wa gesi angekuwa anajua kwamba mimi si mfanya biashara halali. Asingekuja kufungua kiwanda cha Morogoro ningekuwa mimi si mfanya biashara halali. Kwa hiyo lazima tuangalie kwamba kuna porojo na kuna ukweli. Sasa nadhani wamebakia kupiga piga tu maneno, kuropoka ropoka tu, lakini mimi nasema sifanyi biashara na serikali. Mimi katika biashara zangu hamna mahala ambapo ninafanya biashara inahusiana na masuala ya bandari. Sina historia ya kwamba mimi nina transport company au nina ICD ya kuweka makontena au sijui nina, hamna. Sasa hiyo hofu ya kwamba labda, kwani Rostam anayetoka Tabora akipata fursa na akiona baadaye kuna fursa, kuna tatizo gani? Kama watakavyokuwa Watanzania mamia kwa maelfu ambao watafaidika au wanaweza kufanya biashara na hii kampuni. Lakini kwa sasa niseme sina mpango wote na sina biashara yoyote ambayo inahusiana na masuala ya bandari.
Lakini mara ya mwisho kwa Rostam Aziz kujaribu kujibizana na Humphrey Polepole alisema nini hasa?
Hivi unaweza kusema kwamba Humphrey Polepole ni kada wa Chama cha Mapinduzi? Mimi nimekuwa katika uongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu sana, Nimekuambia hapa, nimekuwa mjumbe wa kamati kuu, nimekuwa mneki, nimekuwa mweka hazina. Sijawahi kusikia jina la Polepole ndani ya Chama cha Mapinduzi mpaka alipoibuka ghafla baada ya uchaguzi wa 2015 akawa katibu mwenezi. Kwa hiyo huyu mtu hana historia katika Chama cha Mapinduzi. Hajawahi kuwa na uongozi wa aina yoyote ndani ya Chama cha Mapinduzi mpaka alipopata ukatibu mwenezi. Kwa hiyo anaposema kuhusu mila, desturi na utaratibu wa Chama cha Mapinduzi, najiuliza huyu mtu ambaye hajawahi kuwa kiongozi katika chama hiki mpaka alipopata ukatibu mwenezi anajuaje utaratibu, tabia na mila na desturi za Chama cha Mapinduzi? Saa ingine hata kujibu kuhusu haya anayosema ni kumkuza bila sababu, kwa sababu mimi simchukulii kwamba ni mtu ambaye ana moral authority, yani ana sifa za kukikosoa Chama cha Mapinduzi. Hawa ndio viongozi waliotoka sijui wapi, naita mi viongozi wavamizi walioingia Chama cha Mapinduzi baada ya uchaguzi wa 2015 na kupewa nafasi ambazo hawastahili, na matokeo ya kuwapa watu vyeo vya juu bila kujua historia zao ndio haya. Sababu ukichukulia haya anayosema, hata alipokuwa katibu mwenezi hakuyaamini haya, kwa sababu waliokuwa akifanya walikuwa wanafanya tofauti na haya ambayo anayasema yeye. Chama kilikuwa hakina demokrasia, viongozi, mtu anakuwa wa nane ndio anakuwa mgombea ubunge badala ya yule aliyekuwa wa kwanza au wa pili. Sasa hiyo ni demokrasia gani ambaye anaizungumza ndugu yangu Polepole? Huyu mimi namwita mwana CCM wa itifaki na maslahi na sio wa itikadi. Narudia, ni kiongozi au mwana CCM wa itifaki na maslahi na si wa itikadi.
Hayo ndiyo ambayo yapo. Pengine tusubiri ipo siku Rostam atatoka na kuzungumza na vyombo vya habari, ama Azam TV watatupa sababu ni nini hasa kilitokea. Hii ni Day 2 News. Day 2 News.
We enlighten the dark side.